Hello. Hello. Oh, wow. Hello. Naam. Ungenipa dakika 10 ningekushukuru.
Mimi na swali moja tu, hivyo vipimo ulivyopima kwanza na hichi kina tofauti gani ambavyo hukubahatika kunitumia?
Muonekano au aina ya kipimo?
Matokeo ya kipimo.
Matokeo yake wiki sana.
Swali langu ni hivi, majibu ya vipimo na kipimo hichi yanatofautiana vipi? Ndio swali nilikuuliza. Yaani hichi kipimo cha leo ambacho tumepima na hivyo ulivyopima, tofauti yake ikoje?
Tofauti kile kilikuwa kinaonekana ni kama kimvuli tu, hasa kile cha mezani kinaonekana zaidi hivyo, yani yeye maendeleo yake yalikuwa yanaonekana makubwa zaidi kulingana na muonekano wa tatizo lililokuwepo.
Swali langu ni hivi, kipimo chako cha kwanza ambao mimi nilikuwa sipo kilivyo na kipimo hichi kuna tofauti gani? Ndio swali langu hilo shehe, au hujaelewa vizuri?
Sijaelewa vizuri tofauti.
Kwanza si ulipima, sijazungumzia cha mwenzako.
Ndio.
Na maana si ulipima wewe na yeye.
Eh.
Wewe sasa cha kwako, wewe si ndio tumepima hapa? Ndio hicho cha kwanza ambapo ulipima kwako na hichi tofauti yake iko wapi? Ndio swali langu.
Mimi cha mwisho nilipima na wewe.
Si ndio? Mimi huwa sina rekodi na nini?
Cha mwisho nilipima na wewe.
Na haya hicho cha mwisho na hichi tofauti yake ikoaje?
Hichi kiko vizuri zaidi kwa tulivyopima siku zile pale. Eh.
Basi jibu lilikuwa hilo tu. Umesema group lako ni AB, si ndio?
Eh.
AB kuwa mpaka sasa hivi hujapona, mimi naamini tatizo liko kwenye matumizi tu ya dawa. Na ni bora tu tukakutana tukashauriana kuliko kukaa gap kubwa yoyote. Kwa sababu AB huwezi kukaa miezi miwili hujapona, haiwezekani. Sasa hata hii imeanza kuanza kuchora kimvuli cha mstari kuanzia dakika 6. Na hii yote ni inajikusanya kutaka kutengeneza hicho kimvuli cha mstari ambacho kinachoonekana hapo.
Nimeona umeweka matone mawili. Kwa nini?
Unajua umekawiza kuweka damu. Damu inatakiwa ikishadondoka tu pale pale uweke maji.
Okay.
Sasa ulikuwa unaenda unaweka, unaenda unaweka. Kuna hizo sio peke yako, hata dada yangu mmoja anakujaga na mtu wake wa maabara.
Mm.
Sasa sijui ni uelewa, sijui ni nini, huwa anashindwa kuelewa. Si unaona hichi kipimo, hata kama utakuwa na hela utaweka kipimo kingine.
Mm.
Si unaona majibu uliyopata hapa
Mm.
ndani ya dakika 10. Ukitaka upate majibu ambayo ni sahihi zaidi na hayana mashaka, ukidondosha damu hata kwa kuweka kwenye kidole hapo damu pap na kuweka maji, majibu yatatoka tofauti na haya. Yaani isikai damu hata dakika 2, 3 au sekunde 1. Ni bora uweke tu pale pap, Alafu uweke na maji, ile pamba isinyonye ikaondoka tu ile, maana inatakiwa wenyewe wamesema ukishadondosha na pale pale udondoshe.
Kwa matone.
Sasa ni uelewa tu. Sasa nikaona ya nikuache. Kwa hiyo ikishakaa pale imekaa muda mrefu, unaweka ili upate haraka wa kusukuma, lakini kawaida unaweka na unaweka nini maji.
Mrefu. Kwa ukiweka papo hapo unaweka kwa matone manne
Tonye ni moja kwa mujibu wa kipimo hichi. Ukisoma hapo ameandika tonye moja. Soma hii karatasi hapa, tonye moja tu.
tu. Shida iko kwenye lugha.
Ukienda kwenye dictionary una tafsiri kidogo kidogo.